Mheshimiwa Naibu wa Rais alipotembea hapa kaunti ya Murang'a alitoa amri na akasema kwamba tuhakikishe pombe haramu na madawa ya kulevya yote ile ambayo iko kwenye hii kaunti na sehemu zingine iweze kuangaliwa na kuondolewa. Tumekuwa tukifuatiliza wale ambao wanahusika na biashara ya pombe haramu kwenye sub county ya Murang'a South yote nzima nzima, na kuna watu wachache ambao tumekuwa tukiwaangazia. Sisi kama Murang'a South tumeamua kwamba tunataka kuangazia wale watu ambao wanafanya biashara kubwa. I'm talking about the suppliers and manufacturers. We are aware that there are a few fellas who are manufacturing illegal stuff, especially within Maragua division. We are on their case. Tungependa kuwaonya wale wote ambao wanahusika kwenye hiyo biashara, wale wanatengeneza na wale ambao wanafanya ku supply, kwamba siku zao zimehesabiwa, kwa sababu tumeweka mikakati ya kutosha kila division, na nikisema kila division nazungumzia Maragua, Makuyu na Kimorori. Zile kamati za usalama ziko kwenye zile sehemu zimeamrishwa kwamba wafanye kazi vilivyo, kuona kwamba hiyo pombe haramu imeweza kuondolewa. With the county government, the liquor license committee is about to be reconstituted. But in the next few days, we are going to have a meeting which is going to bring together the county government and the national government so that we can look at the issue of licensing. Because we have so many bars in this sub-county, all over, including the villages.